Muko ba villageois wapi?
Anatuambia tupendane sisi wote, tukuwe umoja, tuishi kwa umoja. Mungu anatuambia tupendane sisi wote, tukuwe umoja, tuishi kwa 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 umoja. Nkolo alobi na biso, tolingana biso banso, tosala na bolingo, bosangani ezala. Nkolo alobi na biso, tolingana biso banso, tosala na bolingo, bosangani ezala. Bosangani ezala.
Bosangani ezala.
Bosangani ezala.
Bosangani ezala.
Le Seigneur nous recommande que nous nous aimions tous, travaillons dans la justice pour que vive l'unité. Le Seigneur nous recommande que nous nous aimions tous, travaillons dans la justice pour que vive l'unité, pour que vive l'unité,
Que vive l'unité,
pour que vive l'unité.
Vive l'unité.
Tuishi kwa umoja,
Tuishi kwa umoja,
tuishi kwa umoja.
Tuishi kwa umoja.
Barikiwe sana.
Haleluya, haleluya. Muda wetu wapita haraka, tungelialika wa matangazo angelifika Reverend Alimasi Ruhala.
Tunatoa matangazo. Kwanza tunashukuru Mungu sababu kweli mkono wako uko juu yetu. Tuko katika hali mzuri, hewa mzuri. Mungu amesimamisha jua na hivi tuendelee kujielekeza mbele ya Mungu wetu ili tupokee baraka tele ambazo anatuandalia katika mkutano huu. Bwana asifiwe. Makanisa ambayo bado hawajaleta michango yao kwa ajili ya mkutano huu, iwe pesa, iwe kuni, iwe unga na kadhalika, wanaomba kuvifanya, wanaomba kuonana na wenye kuhusika, mchungaji na ndugu Ashibu iko hapo pembeni. Ninarudia tangazo ni la muhimu sana. Makanisa ambayo bado hawajaleta michango yao kuhusu mkutano huu, pesa, unga na kadhalika, wanaomba kuonana na watu wa fedha au watu wa protokoli ili walete mambo walioombwa. Tangazo la pili, washiriki walioshiriki asubuhi kwenye mkutano wetu walifikia kiwango cha 6290, 6290, ikiwa wamehesabu vizuri. Maana mkutano wetu unaendelea kuvimba Saa baada ya saa. Bwana asifiwe. Tunasema ya kwamba wale watu wote ambao wamepoteza vitu wafike kuuliza pale, kunakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vimeogotwa. Tutafika kutangaza kila karatasi ya kila mtu. Ikiwa ulipoteza kitu, fika kwenye tuko uliza, ikiwa kiko pale unakitoa mara moja, na ikiwa umeogota fika pale ku sekretaria ukiweke pale. Kunakuwa viwatu vya watoto na vitambaa na vitu kadhalika. Kesho ibada letu litaanza na saa 3 na saa 3 kamili za asubuhi. Mungu atubariki. Amen.
Ndiyo tunaongezea kwa matangazo. Tunaye Mungu moto ulao ambaye si vema kumfanizia ziaka. Ni vema ikiwa kama unakosewa kitu unaacha, lakini hata wewe mwenyewe unajua kama hiki ni kipande hiki, kipande cha pesa hiki, kama ni franka 100. Hii nayo hivi kungali kunatumika franka 20. Nadhani franka 20 hazitumike popote pale, ikiwa isipokuwa tu ni kama vile ziaka. Hii nayo ni yenye kuchanika. Ona ushindi wa Bwana. Ona gisi Bwana wetu alivyo tajiri sana. Kuna mwingine angelipenda kufedhehesha kwa njia hiyo. Kwa njia hiyo tupokee vingine. Haleluya, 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 haleluya. Kuna vingine, kuna vingine. Ona venye vitakuja hapa. Ambayo asante, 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 asante. Asante, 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 asante. Haleluya, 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 haleluya. Angalia kwenye kunaishia mkono sasa ndio kunataka kuishia nani ya vingine vinakuja huko.